Miaka. Kwa hiyo mtu kama ataona labda ukaribu wetu umekuja jana, ni up to yeye, lakini sina tatizo mimi na uongozi wa Yanga. Ni ile tu dhana, unajua wakati fulani changamoto tulionayo sisi binadamu wote karibu ni unapata ile, fulani labda akikaa pale atakuwa hivi, fulani akikaa pale popularity yake something like that. Lakini sina personal issues.
Wewe unajiwekaje? Kwa mfano naye mimi kama Masoud, miaka 35 niko kwenye media. Kuna viongozi wangu nimewazidi umri na karibu kila kitu, lakini wako juu yangu. Pale kuna hekima ya jinsi ya kujiweka pale kuwafanya wao wawe comfortable kukuongoza. Yaani unafanyaje kwenye hiyo? Maana yake ni kwamba kama nikitoa mfano wako wewe sasa, unaweza kuwa hujamzidi umri mtu ambaye ni kiongozi wako, lakini ni kiongozi wako, lakini wewe unamfahamu, yaani unajitengeneza vipi sasa kuwatengenezea mazingira watu wengine waweze wasiwe na wasiwasi, kwa sababu wakiwa na wasiwasi wanaweza wakakufanyia vibaya zaidi, si unajua?
Na sijui kama sijui, lakini kama kuna mtu yuko anajishusha kwa viongozi, haijalishi nimemzidi nini, mimi napenda kuwa chini ya viongozi waliokuwa juu yangu kwa maana ya uongozi.
Ndio.
Lakini mi challenge ndio nayo, labda siwezi kujibadilisha, mimi ni mkweli sana. When it comes katika ukweli nitakwambia, haijalishi yani wewe ni, yani nitakwambia. Wakati mwingine pia nakosea, labda lugha ninazotumia si rafiki sana, lakini nataka message ikufikie. Yani wewe uwe rais wa taasisi, uwe CEO, uwe nani, kama kitu hakendi, hasa kwa maslahi ya taasisi. Mimi sikwambii kwa maslahi binafsi.
Ndio.
Unajua mimi nikibeba taasisi naiweka kwenye sura yangu, yani navaa. Sasa mtu yeyote, haijalishi cheo chako, nikiona unapeleka mambo kwa interest zako, nitakwambia. Hiyo inaniletea shida sana katika mpira. Watu wengi wanapenda kubebwa, kubembelezwa, kupetiwa kwa sababu ya madaraka, kunyenyekewa, kusifiwa sifiwa, uchawa uchawa. Ni bahati mbaya hiyo siifanyi. Bahati mbaya sana siifanyi. Mimi ni chawa wa taasisi, sio chawa wa mtu. Yaani mimi kwenye taasisi Masoud ni chawa pase.
Uko tayari kupoteza.
Niko tayari kupoteza, lakini siwezi kuwa chawa wa mtu kwa sababu ya cheo. Hapana, hapana. Hivyo kwa sababu vinapita tu. Masoud, una miaka mingi kweli kwenye fani hii. Umekaa kwenye tasnia hii miaka mingi. Umekutana na viongozi wengi, umeishi, umepata changamoto nyingi. Ungekuwa chawa wa viongozi leo singekuwa hapa. Wewe umekuwa chawa Promax wa Clouds na kazi yako ya media.
Ndio.
Hiyo imekuletea heshima na itaendelea kujengea heshima, na ndivyo ninavyofanya mimi. Haijalishi napoteza nini, mimi sijalishi kupoteza. Ili as long as nakula, nalala, watoto wanasoma ninapotaka basi.
Sijui kama swali la Bonge ulilielewa. Aliuliza kuna shida alikuwa uliza wewe. Kuna shida Hakusikia.
Hakusikia.
Kuna shida, kwani kuna shida ukiajiliwa na rafiki yako?
Hakuna, hakuna hata kidogo. Hakuna, hakuna. Mimi mwenyewe nimeajiri marafiki zangu, wengine tunatoka wadogo, nimeajiri. Ni kitu cha kawaida.
Kwenye eneo hilo la ukweli. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo kidogo una balance, kwa sababu binadamu hapendi sana pia kuambiwa ukweli, na kuna wakati lazima maisha yafanye nini, yaende. Hatujali wewe kupoteza. Kuna namna ambayo pia una balance kidogo.
Najitahidi kwa sababu nawavuta karibu ili tu hata ninapomwambia namwambia katika lugha za kirafiki. Viongozi wangu wengi mimi nakuwa nao niko karibu. Rafiki zangu wanakuwa sehemu ya viongozi wa klabu au wa taasisi ambayo wanafanya kazi. Lakini ni ile hulka wanasema, maumbile, mazingira ya binadamu. Yaani haiwezekani Masoud kwa sisi, hasa kwenye mpira, sijui kwenye taasisi nyingine, hasa kwenye mpira. Yaani utakuta kwa mfano challenge yangu mimi na nitolee mfano na Simba, haikuwa nyingine, ni ile popularity tu. Mimi naenda uwanjani, washabiki wanalipuka, unaona kama kaingia Mabera pale au Ponda Mali. Anakuja kiongozi mkubwa wa taasisi, watu wamemute, yani hawana habari waendelee. Sasa ile kidogo inakujengea mazingira ya chuki. Na mimi kuna wakati nilipogundua hiyo nikawa nafanya makusudi, naingia uwanjani dakika 10 kabla mpira ili kuchome, au uwanja unalipuka. Sasa hii ni Mungu tu anatoa, sio mimi.
Sasa Haji huyu ambaye ni amezoea kurukaruka kitaaluma, si ndio?
Hapa alipo sasa hivi Dar es Salaam Young African, maana yake ni kwamba anatumika kwa hatumiki kwa 100%. Kuna wakati unakuwa umekaa alafu unaitazama Yanga unasema, unamwangalia labda msemaji aliyepo sasa hivi, afisa habari wa sasa hivi anavyokwenda, alafu unasema hapa ungefanya hii, bwana ungefinya.
Ungefinya huko.
Kuna wakati unakutokea alafu unalia chumbani au nini kinatokea?
Yeah, sometimes inakuja kwamba da, lakini lazima uache watu waliopo wafanye kazi yao kwa uhuru. Unajua wakati mwingine hata kushauri natamani, lakini naogopa unaweza ukashauri ikachukuliwa negative.
Okay.
Naona kabisa hii haipaswi kufanya hivi, inatakiwa iende hivi. Experience yangu. Lakini naogopa kushauri. Najua vijana sasa wanaweza kumshauri akaona huyu bwana naye alifanya anajua, kwa hiyo unabaki kama hivyo unaugulia pembeni. Lakini so far so good, wanafanya vizuri, wanafanya vizuri na wana muendelezo kwa yale tuliyofanya. Huwezi kusema wafanye vizuri wote, wa Simba namsikia, wa Yanga, wa Azam, wa club zingine zote, wasemaji wote they did good job so far.
Sasa
Na labda walichokizidisha ni kimoja tu.
Ulichokizidisha.
Kidogo ambacho hichi kidogo, yani ile seriousness katika vitu serious ndio kitu kikubwa wakiweke. Yani kwa mfano kwenda kuzungumzia jambo serious, sura yako, body language yako, kauli zako ziendane na uzito wa lile jambo.
Wanalifanya hivyo au wanafanya tofauti?
Wanafanya kidogo kidogo tofauti, porojo porojo zinazidi, kuna wakati uchale uchale, kuna hiyo, lakini kwa ujumla wao wanafanya vizuri. Ila ile body language, unajua kwa mfano mimi nikenda nikitaka sasa nazungumzia Young Africans, tunakwenda kwenye hamasa ya mechi mpaka nakuwa mwekundu. Yaani ile seriousness yangu inamfanya mtu aamini, ina maana tusipoenda tutaangusha wachezaji, ina maana tusipofanya hiki. Yaani huwezi kuenda katika jambo serious kabisa alafu unaenda pale unafanya uchale uchale, mnachekeshana, mnajambishana. No, no, no. Lakini the best hawa watoto Yani lazima uwape maua yao.
Wanajitahidi.
Utakuwa ni mtu mpuuzi ukisema wafanye vizuri. Mwongozo ambao naweza nikawapa ni kuwa na uhalisia katika jambo serious. Unakwenda kuzungumza hamasa timu ya taifa, acha yani fanya ile serious mpaka mtu anaona, do, nisipoenda nitakuwa nimeiangusha nchi yangu.
Haya, Haji, tunarejea dakika moja tuje kuagana.
Tunarudi Manara.